Karibu katika kilele cha mlima Moncayo huko Zaragoza, Hispania. Kinapatikana kijiji kidogo ambacho katika nyakati nyingi za mwaka huwa kimezungukwa na barafu. Kijiji hichi kinaitwa Trasmoz. Umaarufu wa kijiji hichi haujatokana na jina lake kuwa zuri, isipokuwa nyuma ya pazia kijiji hichi kina mauzauza, mapichapicha ya kutisha tangu na tangu, miaka na miaka. Hii ni The Profile. Jina langu naitwa Ermas na hii ni Manara TV. Kijiji hichi kimeanzishwa karne ya 12 hadi leo. Trasmoz imepitia zama za chuki, uchawi, usaliti na visasi. Kwa mujibu wa mitandao mbalimbali ya kijamii inasema kwamba sensa ya mwaka 2018 Trasmoz ilikuwa na wakazi 89. Baadhi ya ripoti zinasema kwamba kijiji hicho kilikuwa na wakazi 96. Shirika la habari la BBC linaripoti kwamba Trasmoz ilikuwa na wakazi 62, ambao nusu yake hawakai moja kwa moja katika kijiji hicho cha Trasmoz. Karne ya 13 kijiji hichi kimekuwa na historia ndefu ya kichawi. Uchawi na ulozi sio kitu cha kuuliza ufikapo Trasmoz, kwa sababu alama na mandhari yenyewe inaonyesha wazi kwamba sehemu ile siyo ya kawaida. Nyumba hasa maeneo ya milango kijijini hapo zimepambwa na alama zisizo za kawaida. Kitu cha kipekee kuhusu Trasmoz ni kwamba alama za kichawi hazifanani. Nyumba hadi nyumba alama ziko tofauti kuashiria utofauti wa wakazi wake. Historia inadai kijiji hichi cha kichawi kililaaniwa na kanisa Katoliki tangu enzi za karne ya 16. Laana ambayo unaambiwa inaishi hadi leo. Ilikuwaje basi? Historia inaturejesha mpaka karne ya 16. Nukuu zinaeleza katika zama hizo Trasmoz haikuwa ardhi ya magofu kama ilivyo sasa. Badala yake ilikuwa ni ardhi iliyobarikiwa na madini ya aina mbalimbali, vyanzo vya maji na misitu na mambo mengi yaliyofanya kijiji hicho kuwa cha kipekee. Kutokana na kuwa kilionekana kama ni ardhi iliyobarikiwa na kila kitu, mfalme wake aliweka sheria iliyowazuia watu wa Trasmoz kushiriki katika ulipaji wa kodi. Wakfu huu alioutoa mfalme au kulifurahisha kanisa Katoliki ambalo kwa wakati huo kwa kiasi fulani lilikuwa linajihusisha na masuala ya uongozi ama utawala, yaani lilikuwa na maslahi pia. Kwa mujibu wa moja kati ya wakazi wa Trasmoz aliyefanya mahojiano na BBC mwaka 2016, Bilola Ruiz Diaz, yeye alidai kuwa baadhi ya viongozi wa kanisa Katoliki walianza kutafuta sababu ya kukiadhibu kijiji cha Trasmoz ambacho kilionekana kama kilikuwa kinakula mema ya nchi. Katika kipindi hicho, wakati Trasmoz inafaidi matunda ya kutokulipa ushuru na kuishi kama wenye nchi, zikavumishwa habari zilizodai kwamba nchini Hispania Trasmoz ni kizio cha uchawi. Taarifa zikaeleza kuwa Trasmoz ndiyo kituo ambacho kila aina ya uchawi nchini Hispania unapatikana hapo. Lola akaendelea kusema, baada ya kusikia taarifa hizo, askofu wa mji wa Veruela alituma taarifa kwa askofu wa mji jirani wa Trasmoz uitwao Tarazona, mji ambao pia ulikuwa ni mkubwa sana. Taarifa ilimuomba askofu wa Tarazona kukata mawasiliano yoyote na Trasmoz. Habari hii ilimaanisha kuwa walikuwa wamezuia kuingia makanisani, kuungama wala kula sakramenti tukufu, pasina kujali matokeo yoyote ya adhabu waliopewa. Trasmoz, mji huo ulikuwa umejaa Wayahudi, Waarabu na Wahispania wenyewe. Wala hawakufanya hata bidii ya kuomba msamaha. Suala hili lilichukiza kanisa na likaona watu wa Trasmoz kuwa wanadharau na wasio wa kuigwa. Siku sio nyingi, maji yalikatwa kuelekea katika mji wa Trasmoz.
Baadhi ya vyanzo vikaanza kubadilishwa uelekeo. Katika kutaka kujibu haya, viongozi wa Transmoos walitaka kupigana, lakini kabla hawajafanya hivyo, kesi ikafikishwa kwa mamlaka ya Mfalme Ferdinand wa Pili. Alitoa hukumu iliyowekwa wazi kwamba kijiji cha Transmoos kilikuwa na haki wala hakikustahili adhabu yoyote kutoka kwa kanisa Katoliki. Lakini sasa kauli hiyo ya mfalme haikusikilizwa na kanisa. Mwaka 1511 Papa ama kiongozi wa kanisa Katoliki aliyokuwa madarakani, Papa Julius wa Pili, alikipa laana kijiji cha Transmoos akisema kwamba watu wake wamepofuliwa na uchawi. Kwa sababu laana dhidi ya Transmoos iliwekwa na Papa, basi Papa pekee ndiye anayeweza kuiondoa laana hiyo. Na hakuna papa aliyefanya hivyo toka mwaka 1511 mpaka leo. Laana ya Papa Julius wa Pili ikaja na majanga yake katika kijiji cha Transmoos. Baada ya kulaaniwa na Papa mwaka 1511, miaka iliyofuata Transmoos haikuwahi kuishi kwa amani tena. Ulipofika mwaka 1520, jengo kubwa kabisa kijijini hapo Transmoos likaungua moto. Hili ndilo lililokuwa linatajwa kama kituo cha wachawi katika kijiji kile. Mambo hayakuishia hapo. Ikaja kampeni ya kuhakikisha Wayahudi na Waarabu wanaondoka Transmoos, tukio ambalo lilisafisha idadi ya watu katika kijiji kile mpaka sasa. Tunapoongea hivi sasa, wakazi wa Transmoos hawafiki hata 100. Letitia Casca linatajwa kuwa ni jina la mchawi wa mwisho kuuawa katika kijiji cha Transmoos mwaka 1860. Baada ya laana ya Papa, mambo hayakurudi kama yalivyokuwa kawaida. Katika kipindi hicho, kuna ugonjwa hatari wa mlipuko uliibuka Transmoos. Na katika kutafuta tiba na chanzo, wachunguzi walibaini kuwa mchawi huyo ndiye aliyekuwa chanzo cha ugonjwa huo wa mlipuko uliozuka katika kijiji cha Transmoos. Mchawi huyo alihisiwa huenda ndiye ameleta magonjwa. Walichukua sheria mkononi kwa kumtupa kwenye kisima kirefu, huku wakiwa nje wanasubiri mpaka alipofariki. Salem Witch Trial, moja kati ya matukio ambayo yalichukua maisha ya mamia ya wachawi na wasio wachawi huko Salem, Oregon, Marekani zamani, karne za nyuma nyuma hivi. Lakini turejee katika kisa chetu cha Transmoos. Kifo cha Letitia Casca haukuwa mwisho wa shughuli za kichawi huko Transmoos. Kila mwaka unapofika mwezi wa 6, wachawi hukusanyika kijijini hapo na kufanya maadhimisho yao, huku wanauziana dawa na kufanya kitendo cha kumtafuta mchawi bora wa kila mwaka. Lola Ruiz Diaz, yeye alikuwa ni mchawi bora wa mwaka 2016. Alikuwa na haya ya kusema juu ya kinachofanyika wakati wa kumchagua mchawi bora wa mwaka. Alisema ni wazi kwamba lazima uwe na ujuzi wa dawa za mitishamba, lakini muhimu zaidi lazima ushiriki katika historia za uendeshaji wa vitu vya kale ama vitu vya Transmoos. Unaweza ukawa unajiuliza hali ikoje kwa sasa katika kijiji hiki. Idadi ya wakazi katika kijiji hichi cha Transmoos haifiki hata 100. Hali yake ni ya kipekee. Kijiji kimetawaliwa na ukimya kama mji uliohamwa. Hakuna shule wala hakuna hospitali, kanisa, msikiti, lakini kunayo baa moja tu. Eneo hili halipokei huduma yoyote kutoka katika serikali ya Hispania. Inawezekana bado imetengwa kutokana na laana ya Papa Julius wa Pili, laana iliyowekwa mwaka 1511. Na hapo ndio mwisho wa kisa cha mji uitwao Transmoos, mji wenye visa vya kutisha vya kichawi Ambao mji wake una wakazi ambao ni chini ya 100. Hii ni The Profile. Jina langu naitwa Elmas. Naweza ukasubscribe chaneli yetu ya YouTube Manara TV na pia kutufollow katika kurasa zetu mbalimbali za kijamii kwa jina la Manara TV.